Hiyo sasa inakuwaje?
Mimi hapo si ndo kama ulivyonielekeza.
Eh, wewe nenda kampange mwanangu. Wewe mwelekeze kwamba mimi namkubali mwanangu. Eh, wewe si ndo unaivana naye au?
Baridi usiwaza, subiri muelekeze kinyama hivi au vipi?
Eh, fanya hivyo mwanangu.
Ah, samahani kwa kukalisha kidogo.
Ah, bila samahani.
Eh, mwana yule mshikaji. Yule mwanangu sana. Mwanangu sana. Alafu mikato yake anapenda sana unyamwe, unajua.
Namuona.
Ya, siongee mengi sana nikakuchelewesha nikakuchosha au vipi? Mshikaji yule pale wewe katokea kukupenda. Yani anakutaka. Anataka wewe awe yani uwe mwanamke wake yeye. Kwa hiyo ameniambia, amenielekeza vingi sana, amenielekeza vingi. Kwa hiyo kama mwanaume mwenzie nimeona nimsaidie kwenye hili swala.
Ya kuongea.
Anakupenda vibaya mno mshikaji. Serious nakwambia mshikaji wangu. Yaani anakuelewa, anakuelewa sana.
Safi kabisa.
Anaongea mpaka anatetemeka yani. Yaani usiamini wewe mwanamke mimi namuelewa vibaya mno yani. Mwanangu sana. Ewa,
Sijui hata nikwambieje, yaani sijui hata nianze, sio ndo kama natukana ila mimi sijamuelewa mwenzio.
Eh? Ah, yaani hujamuelewa vipi?
Basi tu moyo wangu hujatokea kumuelewa, umekuelewa wewe.
Eh? Yaani wewe ume
Yes, sijamuelewa yani, sijamuelewa kabisa.
Hebu ngoja.
Mhm.
Hapa mwanangu, hapa kuna vitu naona vinanichanganya ujue.
Vitu gani tena?
Sema ujue nini? Hapa nimemwelekeza. Nimemwambia mwanangu yule anakuelewa vibaya, alafu kwanza usimemwona mikato yake akakuangalia hivi, umeona kama akapiga tabasamu fulani.
Eh, nimeona hiyo.
Eh, sasa akakuona Mnyamwezi kama mikato hiyo hiyo.
Na mimi si ndo nikatuna fulani.
Sema sasa hapa nimemwelekeza. Kaniambiaje?
Eh. We mshawishi mwanangu, yaani umesikia KEVOO? We mshawishi, ukishamshawishi mimi na wewe tutajua tunaishi vipi. Yaani mimi hata kukuzingatia nitakuzingatia. Cha msingi wewe nenda mshawishi. Mwambie kabisa muone yule pale anakuelewa, afu yule pale yupo lazi wewe kukuzingatia, yani unaelewa?
Ah.
Eh.
Kwa hapo nikazidisha au vipi?
Eh, yani ongeza ushawishi mwanangu.
Sasa umesikia Fina? Yaani hapa ipo hivi. Yaani ujue yani yule mshikaji ni ana dhamira kubwa na wewe na ana lengo kubwa na wewe. Serious. Sio kwamba anahitaji kukuchezea na kukutupa kuacha kutelekeze mimba watoto unalia mwenyewe. Ah, yule anastendia kila kitu. Yaani anastendia chochote wewe unachokitaka. Yaani yule kwanza kwao akishua yule, kwao ana hela yule. Na hapa kwenyewe kaniambia wewe mwambie gharama yoyote mimi natoa. Yaani niko tayari kumhudumia vyovyote. Na hapa kwenyewe kashaniambiaje ukikubali tu kakupeleka kwao. Na yule kwao akishua afu kwao Bukoba mwaya yule. Wewe si umeona mikato yake ile? Si umeona mikato yake? Yaani mnyamwezi, yaani hajawahi kutembea kimaskini. Na pale kwenye mfukoni ana kama dolari fulani hivi. Kubali bwana mshikaji wangu, serious mwanangu anakuelewa kinyama. Hivi wewe fikiria kuna wanawake wangapi hapa mtaani? Lakini yeye
Mimi hapa sijamuelewa wala sio social wake, sio hizo dola anazotembea nazo, sio sijamuelewa kwa chochote. Kwanza siwezi kuwa na mwanaume muoga muoga, anakaa kule pembeni anakutuma wewe, yaani kasimama pale anasubiria wewe ndio umuongelelee. Mimi siwezi kuwa na mwanaume wa vile. Mimi nakutaka wewe hapa.
Yaani wewe unanitaka mimi? Sasa mshikaji wangu, hebu kwanza hivi vitu mbona vinanivuruga? Umesikia mwanangu?
Mm.
Hii ngoma hii inapoelekea hii.
Anasema
Hii ngoma kama inaenda off time, kama sio off time basi mechi inaisha tu dakika 47 nyongeza, refa anamaliza mpira, kila mtu anaenda nyumbani. Sasa sikia mwanangu, unajua mimi nazidi kumuelekeza pale kama ulichoniambia. Yaani wewe umeniambia kidogo, lakini mimi nimeenda kukifungua fungua, yani nimempa maneno, nimemwambia yani huyu jamaa Ukimkubalia tu anakupeleka kwao Bukoba mwaya, afu akishua ana hela vibaya mno.
Umefungua mafaili.
Sasa katika moja na mbili ndugu yangu, naona kama simuelewi ujue.
Usikiliza. Mwambie mimi gari
Gari.
Yeye hata gari.
Acha masiala bwana.
Amen.
Serious.
Gari.
Ah, mradi tu yani.
We mshi wako anakuruhusu toe gari?
Ai, atakuwa nini abane bwana.
Mzee Salongo.
Magari hapo kibao, mimi gari na.
Ah, hebu nimpe hiyo. Sasa msikie. Kwa hapa gari na kama akikubali moja kwa moja Bukoba hiyo. Muleba. Sasa umesikia Fina, hebu acha masiara bwana. Yule mshikaji kakupenda kweli, mbona unazingua wewe rafiki yangu? Mimi unanitakia nini sasa? Mimi unanitakia nini? Yule jamaa yuko tayari hapo kwenye kaniambia anakupa gari. Yaani wewe swala kubwa ni kukubali tu kama unampenda. Hebu nipe majibu
Kwa hiyo mimi umeona mshamba wa magari. Kwa hiyo nadhania ananitaka yeye tu mwenye hela na magari. Yeye ndo ana hela na magari vile alipochoka.
Wakishua ujue kwa.
Sawa, kishua sijakataa. Wengine ndo wana mionekano hiyo ya kimaskini tayari. Lakini ndo unahisi mimi mshamba wa magari? Yaani mimi ndo magari.
Yule ananunua gari unalolitaka wewe, anaenda kupeleka showroom.
Yaani nakwambia, yani Ngoja. KEVOO, unaona mimi ndo mshamba wa magari.
Yule anakupenda.
Wewe unaona mimi mshamba wa magari KEVOO? Au unataka nipayuke hapa nimwite? Nimwambie ukweli.
Acha sasa usipayuke.
Basi simtaki.
Umtaki. Sasa unataka nini Fina?
Nakutaka wewe.
Mimi? Unajua unachezea bahati ujue Fina.
Ndio mimi ndo napenda kuchezea bahati. Nakutaka wewe, ndio simtaki hata kumuona hapo wenyewe naona kama anasikia kutapika, mwambie.
Sasa Fina unataka mimi nina nini?
Hicho hicho.
Bwana. Sasa. Sasa hebu Fina. Fina, Nakuuliza mara ya mwisho, nakuuliza mara ya mwisho.
Wewe. Uliza.
Sawa, nakuuliza mara ya mwisho.
Uliza eh.
Sio umenielewa? Yule jamaa ni anakuhitaji wewe. Na sio kwamba anakuchezea, yule anakuoa.
Mimi Sitaki hata kumuona hapa hivi, najisikia vibaya. Naona kama kilungula kinapanda.
Sikia mwana. Hapa mwanangu mimi nimepambana kadri ya uwezo wangu. Lakini naona kama mechi inaenda kuisha.
Kwani?
Udemo huyu udemu kavu bwana. Kwa sababu gani unajua mwanangu huyu atakuja kutugombanisha serious nakwambia. Huyu anakuja kutugombanisha. Sema hapa naongea sinisikie. Huyu atakuja kutugombanisha. Unajua kwa sababu gani? Mimi namuelekeza, nampa maelekezo yote, naambia jamaa yule anakuelewa, anakutaka, anakupa chochote anachokitaka. Eti anambia ananipenda mimi, yule ana akili timamu. Sasa mimi nampa nini yule?
Analeta usnichi.
Yeye anaita usnichi mwanangu, tugombane watoto wa kiume, mimi naye wana tumetoka mbali mwanangu, hawezi kutugombanisha bwana. Kama vipi achana naye baba.
Kweli mwanangu, yani tukishakuwa washikaji hivi tumeishi muda mrefu.
Achana naye.
Mtoto wa kike anaingia kati
Miausho.
Wewe umeongoja umemwelekeza yani kwamba ile gari nampa, hela nampa.
Baba nimemuelekeza mpaka ndoa unaoa. Haki ya Mungu nimemwambia huyu akuchezea, akupi mimba akakutelekeza. Huyu anakuoa moja kwa moja. Hataki, ananitaka mimi. Mimi nina nini bwana? Je, maisha yangu wenyewe si unayajua mimi nina nini bwana? Hebu tuondoke, dem snitch huyu bwana. Huyu snitch bwana.
Achana naye. Kwanza wewe si uwezi kuwa na mwanamke kama huyo. Wewe mtu anakuwa na akusikilizi, anakuwa analeta habari za ajabu. Si bora upige. Kevi. KEVOO. Hayazungumziki.